Katika pitapita yangu ya mitandaoni siku ya jana juzi, kuna clip moja inamuonesha huyu bwana nani hapa, bwana Tony Kapola, Pastor Tony Kapola, akizungumza sakata la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuoa binti wa miaka 6 na kumuingilia akiwa na miaka 9. Hii clip ipo hapa, hem tuione kwanza alafu tutaendelea.
Kuna vitabu vya dini vingine vinaeleza kabisa viongozi wa dini walioa wake wakiwa na miaka 6. They don't talk about that. Bora Yesu hata kuoa kuoa. Wengine walioa miaka 6. Ndio unaona vitoto vidogo, yani uhuni wa mama ndio uhuni wa mtoto ndio uhuni wa mjukuu, yani life is chaotic. Tukiomba kwamba Mungu atupe gesi. Yani, it's weird.
Bwana yeye alikuwa anazungumzia masuala yake ya miujiza ya gesi katika madhabahu yake, lakini mwisho wa siku watu wakaja juu na nini na kadhalika. Ikafika hatua sikujua sisi mtume wetu aliingia vipi kwenye mazungumzo yake. Ni kejeli ambayo ina maana mbaya sana, lakini Waislamu hii KO hawajawahi kuirudisha, hawajawahi kuijibu. Ukienda kwa kila Muislamu hawezi kujibu hili swali. Ukienda kwa mashehe zetu, hata Sheikh Mazinge hii swali hajawahi kulijibu. Sheikh Mazinge alishawahi kusemaga baada ya kuuliza hili swali alijibu, kwani yule alikuwa dada yako yule? Hata Sheikh Mazinge, profesa wangu Sheikh Mazinge, ili swali alishindwa kulijibu. Alisomba alishindwa, of course alijibu kijiujiu kama ambavyo lilikuja. Allah muhifadhi. Kwa hivyo swali kama hili Waislamu wengi sana wanapigwa kwa sababu gani? Cha kwanza, hadithi ipo katika kitabu cha Imamu Bukhari, Imamu Muslim, maimamu wakubwa ambao tunawafuata, ambao tunaamini hadithi zao ni sahihain, ziko sahihi. Kwa Muislamu ukimpa hii hadithi lazima yani hakwepi, hakimbii. Sasa ndugu zangu, jibu lipo ndani ya Qur'ani. Kwanza watu tunapaswa kufahamu, Waislamu na wanadamu wote wanapaswa kufahamu ya kwamba Qur'ani ndicho kitabu ambacho hakina shaka na Allah ameahidi kukilinda. Kienda katika Suratul Hijri katika aya nambari 19 kitu kama hicho. Allah tabaraka wa taala anasemaje? Hakika sisi ndio tumeuteremsha huu ukumbusho na sisi ndio tutakao ulinda. Allah ameahidi ulinzi kwenye Qur'an. Ndio maana huwezi kuta kuna aya imeenda kombo. Na ningependa leo niwasaishe kitu kimoja, wote nyinyi ambao mpo, kuna Wakristo hapa, kuna Waislamu. Aya huwa haisahihishwi na hadithi, ila hadithi ndiyo huwa inasahihishwa na aya. Tukiona aya inasema hivi kisha hadithi inasema hivi, hadithi hiyo tunaiweka pending. Vitabu vya hadithi, hadithi zimekusanywa na watu wa kawaida, wasomi tu ambao walikuwa wameamua kwamba kazi yetu tutakuwa tunaenda kwa watu wa mtume na maswahaba, tunauliza tabia za mtume zilikuwaje, wao wakazikusanya wakaziweka pembeni. Haijatolewa ahadi yoyote kwamba hivi vitabu vya hadithi vina ulinzi wa Allah. Hakuna huo ushahidi, haupo. Juja ndio waliotia fitna ya kupachika baadhi ya hadithi, na mojawapo ya hadithi iliyopachikwa hawa Mayahudi hawa feki waliopachika, moja ya hadithi iliyopachikwa ni hii hapa ya Bi Aisha. Kwa nini tunasema hivi? Tunao ushahidi wa Qur'an. Tega sikio sikiliza. Hii ni moja ya hadithi ambazo zimepachikwa kwa sababu Allah hajaahidi ulinzi kule, basi wakapachika hadithi kama hii. Waislamu kwa kuwa wanajua hivi vitabu ni vitabu vikubwa, basi wengi hawanaga jibu la kujibu.
Wewe unayo Qur'ani. Qur'ani imenyoka, haijapinda. Allah ameahidi kuilinda. Sasa tuende kwenye Qur'ani. Qur'ani inatoa uthibitisho umri wa kuoa au kuolewa ni baada ya kupevuka, balehe. Balehe, huu ndo umri, kipimo cha mtu kuolewa. Rejea katika Suratul Nisa aya nambari 6. Allah anawaambia Waislamu waliokuwa wakiwalea vijana wa mayatima, na hii ujumbe unaenda kwa watu wote, sio tu wao mayatima. Allah anasema wazuilieni hao mpaka wafikie balehe, ndio wakaoe au kuolewa hao. Wazuieni mpaka afikie balehe ndio wakaoe au kuolewa. Hichi ndio kipimo cha mtu kuoa au kuolewa. Na kama bado hamjaona hawajakuwa na akili zilizopevuka, wapeni mali yao kiasi, zuieni nyingine mpaka wawe wakubwa, ndio mwaruhusu. Kipimo cha umri wa kuolewa. Lakini vile vile kwa wanawake tunajua katika Sura Nisa aya nambari 3 Allah anasema waoweni katika mnaowapenda katika wanawake. Ndugu zangu, hii inahitaji PhD kufahamu kwamba kuna msichana na kuna mwanamke. Msichana huwa anaitwa msichana bado hajabalehe. Akishabalehe anaitwa mwanamke. Akishabalehe anaitwa mwanamke. Huyu tena sio msichana. Hatuna habari hivi. Inahitaji PhD kufahamu kwamba mvulana huitwa mvulana kabla hajabalehe. Akishabalehe anaitwa mwanaume. Akishabalehe anaitwa mwanaume yule, sio tena mvulana. Bila kutafuta ushindani. Inahitaji PhD kujua haya? Haihitaji PhD. Kwa hivyo Qur'ani imesema hivi. Vile vile katika hadithi zingine Mtume mwenyewe anakiri mtoto chini ya miaka 10, huyu mtoto, yani mtoto mpaka anafika miaka 10, huyu mtoto bado ni kachanga, katoto aka kanahitaji malezi ya karibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Abu Dawud, hadithi nambari 495, anasema Mtume, wafundisheni watoto wenu kuswali wakiwa na miaka 7 na wachapeni pindi wakifika miaka 10 na watenganisheni vitanda. Kama walikuwa ni wa kike kwa wa kiume, sasa wahamisheni, wao waweke huku, wao waweke huku, kwa sababu ni umri ambao wameanza kukua sasa. Miaka hii watoto wengi wa kike miaka hii walikuwa wakianza kubalehe kufika miaka 10 hii, na ndio umri hata kisayansi. Sema tu zama hizi ndio watu wanakula mavyakula ya kipuzi puzi. Kuna watoto mpaka miaka 9 ashabalehe saizi zama zetu. Maeneo kama Iraq huko watu wanaanza kuoa miaka 9 saizi. Wakati wa Mtume ikopo hii swala mtoto mpaka anafika miaka 10, 11 mpaka 12 binti wa kike ndo anabalehe. Wa kiume mpaka 15 kwenda juu ndio anakuwa anabalehe. Kwa hivyo habari za mtoto, Mtume anatambua mtoto kuanzia miaka 7 bado ni mtoto, ndo kwanza inabidi aanze kufundishwa elimu. Mpaka miaka 10 bado ni mtoto, ndo kwanza pale inabidi muwahamishe, kwa sababu kuna baadhi ya vitu wanaanza kuvifahamu. Muwatenganishe vitanda, kwa sababu wanakuwa washaanza kukua kidogo. Hasa balozi anayehamasisha mtoto awe akifika akiwa chini ya miaka 10 ni mtoto mdogo, huyo huyo balozi aende akaoe binti wa miaka 6. Qur'ani imekataa, huu ni uhuni. Qur'ani iseme anayepaswa kuolewa ni mwanamke, sio msichana. Qur'ani iseme kipimo cha mtu kuoa au kuolewa ni kufikia balehe. Alafu Mtume ambaye ameambiwa lau ukipindisha kidogo katika hii Qur'ani tutakata mshipa wa moyo wako. Huyo Mtume ndo aje apindishe, ageuke tena akaoe katoto tena akaingilie kana miaka 9. Laanatullahi anhum, wote ambao wanafanya istizai hii. Kitabu cha Qur'ani kimeahidiwa ulinzi, hivyo hakuna shaka ndani yake wala mkanganyiko. Vitabu vya hadithi havijaahidiwa ulinzi.
Kuna hadithi nyingi sana zimevamiwa mle, na ndio maana sisi kipimo chetu hadithi iendane na Qur'an. Hadithi isiyoendana na Qur'ani sisi tunaikanyaga kanyaga miguuni, tunatumia kama toilet paper chooni. Na nitoe comparison ya mwisho. Kitabu cha Biblia Mungu hajakiahidia ulinzi, na ndio maana ndani yake ziko aya ambazo pia zimeingizwa na hao Mayahudi hao fake hao. Wameingiza mle aya ambazo nazo pia sizo asili yake, ni aya ambazo zina mkabei, zinamtukana Mwenyezi Mungu. Aya za matusi zimeingizwa mle. Sio kwamba zile aya ndizo kweli kwamba wale waandishi kina Petro, kina Marko, kina Isaya waliziandika mle. Hapana, zimekuja kuingizwa. Rejea katika Isaya 23:17. Aya inasema, kwa maana hiyo baada ya miaka 70 kupita, Bwana Mungu huyo ataizuru nchi ya Tiro na atafanya ukahaba na walimwengu wote. Hivi haingii akilini kama kuna mfuasi mwanafunzi wa Yesu aandike uchafu kama huu ndani ya Injili? Hakuna huu upuuzi. Nami siamini na hakuna atakayeamini, wala hakuna Muislamu atakayeamini hicho kitu. Ni hawa hawa Jews, fake Jews, Wayahudi fake hawa Yajuj wa Majuj. Ndio kazi yao, ndio hiyo. Ufisadi wao mkubwa ni huo. Lengo ni kutengeneza bifu tu, patokee ligi kati ya Wakristo Waislamu basi. Na mtu ambaye hana akili, mtu ambaye hana akili, hana option, anachukua hizi hadithi ama hizi aya anaanza kuzozana. Haikuwa na haja Bwana Tonyi kuzungumza habari za hizi hadithi ambazo hazina ukweli, zinazopingana na Qur'ani kwa lengo la kuwazima labda wale ambao walikuwa wakizungumza na wewe kwa nia ambayo labda wanahisi umewadanganya. Hapana, palikuwa pana option nyingi za kuzitumia, sio kutumia lugha ama kutumia maneno ambayo yanazua taharuki. Haikuwa na maana. Hasa Waislamu, Mtume anapaswa kulindwa kwa hoja. Mtume anapaswa kulindwa kwa hoja. Mtume hapaswi kulindwa kwa matusi. Kama huna ujuzi na jambo, basi omba Mwenyezi Mungu akujalie ujuzi. Mtume hapaswi kulindwa kwa matusi. Wengi walikuja kwenye comment zote pale, watu wanatukana matusi sana. Mtume halindwi kwa matusi. Mtume analindwa kwa hoja, kwa sababu yote haya yapo kwenye Qur'ani, yote haya yapo kwenye vitabu. Kwa hivyo hakuna haja ya kumtukana mtu. Mtume analindwa kwa hoja. Kwa hivyo sakata hili la Bwana Kapola, Bwana Tonyi, nafikiri limeeleweka. Qur'ani imeahidiwa ulinzi, ndio maana hakuna sehemu inayoweza kuchakachuliwa. Qur'ani imetoa mwongozo, anayestahili kuolewa ni mwanamke na kiwango cha umri wa kuoa au kuolewa ni balehe. Atakapofika balehe huyu anastahili kufanyaje? Kuolewa au kuoa, sababu atakuwa tayari kashakomaa. Kadhalika hii hadithi ni hadithi ambayo imeingizwa, ni feki, ni hadithi ambayo haiendani na Qur'ani, inapingana na Qur'ani. Na kipimo chetu cha Waislamu, hadithi inapaswa kusahihishwa na Qur'ani, sio Qur'ani isahihishwe na hadithi. Kwa hivyo hadithi ikienda kinyume na Qur'ani, hadithi hii kwetu tunaitumia kama toilet paper, ni fake. Tumezungumza pia na uchakachuaji ulioendelea mpaka ndani ya Biblia. Tumezungumza hapo Isaya 23:17. Kwa hivyo nafikiri wengi mmefahamu na mtakuwa mmeshaelewa. Lakini mwisho kabisa, je, kama si miaka 6 na 9, umri sahihi ambao kaolewa Bi Aisha ni umri gani? Ikumbukwe Bi Aisha radhiallahu anha alikuwa anafanya kazi katika maktaba wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo hai na anafanya kazi zake za dini. Na kilichopelekea hata Allah kumpointi Bi Aisha aolewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni wepesi wake wa kuhifadhi vitu na kuhifadhi mambo mbalimbali ya dini. Ndio maana Allah akampendekeza Mtume akamuoe. Kwa tafsiri ama maelekezo ya baadhi ya wasomi wa history, sisi tunaamini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bi Aisha baada ya kufikia baligh.
Ukikadiria kwa umri wa miaka ya leo, miaka yake na range kwenye 13, 14, 15 mpaka 19. Kwa sababu katika tarehe ambayo kaandika Sheikh Abdullah bin Fas inaeleza pale alikuwa binti mkubwa kabisa wakati huo, yupo kwenye maktaba. Alikuwa binti mkubwa, yupo bado kwenye maktaba ya Mtume anafanya kazi pale. Na hata katika mapokezi ya hadithi ndiye mwanamke pekee ambaye kazungumza hadithi nyingi sana za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyingi sana. Kwa hivyo alikuwa ni binti mkubwa tu, kafika umri mkubwa akamuoa. Hasa Mtume alikuwa na wake 11. Mapokezi mengine wanasema kuanzia 9 mpaka 11, wengine 13. Hao kama aenda akakimbilie katoto kadogo ka miaka 9. Haina maana, afu ni mtu wa Mungu yule. Kwa hiyo ni masuala ambayo hayaleti maana, bali yanaleta kutofautiana, kugombana, mzozano, na ni mambo ambayo hayana maana kuyaweka mbele. Kwa hivyo Bi Aisha aliolewa akiwa shazidi balehe. Kazidi, sio tu kabalehe kaolewa, kazidi balehe. Kazidi balehe kaolewa. Alafu kingine maswahaba wanatui baada ya kuteremka hii aya ya Mtume kupointiwa kumuoa Bi Aisha radhiallahu anha, maswahaba wanaipa ni waumini. Bi Aisha alikuwa ni mtoto wa Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu. Sasa hao kama Abubakari ambaye ndiye khalifa muongofu, ile aya imeshuka, alafu baadaye tiaje kama Mtume alikuwa anawahi sana, labda anahofia atamkosa. Hapana, ni maneno ambayo yanaleta, ni maneno ya kimtani mtani, yenye hisia, yenye ufahamu mbovu, ana maana kabisa. Kwa hivyo hii ndio jibu langu kwa wote, sio tu kwa huyo Kapola, wote ambao wana mtazamo huo. Na Waislamu ni waombe kitu kimoja, sambazeni hizi video zimfikie wewe bwana Kapola. Sambazeni video yafikie wote huko ambako wapo ulimwenguni huko wana fikra hizo. Tusambaze hizi video ziwafikie wote. Mwisho kabisa, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.